Simba leo alikuwa na kibarua kizito kabisa dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri katika mchezo wa ufunguzi wa michuano mipya kabisa ambayo imepewa jina la African Football League AFL, ambao ufunguzi wake umefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali mashuhuri ambao wanajulikana katika swala zima la soka. Bwana, alikuwepo Arsene Wenger, alikuwepo Corina yule refa maarufu kabisa, lakini pia alikuwepo rais wa FIFA Infantino akiongozana na rais wa CAF Patrice Motsepe. Kwa upande wa viongozi wa nchi alikuwepo rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, pia alikuwepo rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo, pamoja na viongozi wengine wakubwa kabisa wa kisiasa pamoja na wa mpira kutoka hapa nchini Tanzania. Baada ya mchezo kumalizika, watani wao wa jadi kupitia kwa msemaji wao Alikamwe pamoja na msemaji wa zamani Haji Manara kupitia katika peji zao za Instagram wakawakejeli Simba kwa kuandika. Alianza Alikamwe, aliposti video ya Waarabu wakiwa wanacheza, alafu akaandika papatu papatu mpaka watu wakaanza kusinzia uwanjani, alafu akaika emoji za kucheka sana. Maokoto FC ile sold out tiketi mliuzia majini au, afu akacheka pia kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo Simba alisema uwanja uko sold out, lakini kuna maeneo uwanja ulikuwa una mapengo mapengo mengi tu kwa upande wa viti vya mzunguko vya kijani. Lakini pia Haji Sunday Manara kupitia katika peji yake ya Instagram akaandika kwamba sijafurahia kihivyo, lakini najua watanifurahisha vya kutosha kule Kanani, na kwa kuwa Afrika ni moja na binadamu wote ni sawa, nitaendelea kuwaombea wao siku hiyo, na vile vile kama wanavyowaombea wapinzani wetu. Kiufupi, nimeridhika na naamini shughuli itaishia kwa Nabii Musa, akimaanisha kwamba yeye alikuwa upande wa Al Ahly na shughuli itaenda kuishia kule Kanani, yani Misri.